Jambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na jukwaa la wanawake lazinduliwa kata ya Kalenga.
Jukwaa limetuweka pamoja hadi wanahabari. Tulisema jukwaa la wanawake, lakini hadi wanaume wapo kwa ajili ya kutusapoti. Kwa hiyo jukwaa ni zuri sana, tuwapigie makofi viongozi wetu.
Rais Samia aagiza kufanyika tafiti ongezeko la maradhi ya saratani kwa watoto.
Vituo vyetu vya tafiti za afya kwa kushirikiana na waliotuzidi ujuzi duniani, tuzame kutafuta sababu zinazoleta ongezeko la maradhi hayo kwa watoto wetu na kutoa elimu ya kutosha kwa jamii ya Watanzania.
Profesa Kitila Mkumbo asema katiba mpya itazingatia demokrasia na sheria.
Muhimu katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na amani na utulivu. Aidha, katika kutekeleza hili, ilani imeahidi pamoja na hatua zingine kuhuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya.
Naam, habari za jioni mtazamaji wa Matukio Daima. Karibu katika Matukio Daima Habari. Nitakaye kusomea taarifa hii siku ya leo. Jina langu ni Beldina Majinge na kusiwe nami tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari. Na tukianzia mkoani Iringa, kijana mdau wa maendeleo tarafa ya Kalenga wilaya ya Iringa Fadhili Mgeni amechangia zaidi ya shilingi milioni 2 kuwezesha jukwaa la wanawake kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo. Hayo yamesemwa wakati wa uzinduzi wa jukwaa la wanawake lililofanyika katika kata ya Kalenga wilaya ya Iringa. Francis Godwin na taarifa zaidi.
Jina la kijana Fadhili William Mgeni linachipuka katika uzinduzi wa jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo zilizofanyika katika tarafa ya Kalenga katika viwanja vya Kalenga na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa UWT mkoa wa Iringa Zainab Mwamwindi. Katika maadhimisho haya, Fadhili amepata nafasi ya kutoa salamu na ameeleza sababu ya yeye kuendelea kuunga mkono shughuli za kimaendeleo ikiwa ni pamoja na kuhamasisha vijana wengine kuendelea kufanya hivyo.
Leo tarehe 26 ya mwezi wa 6 2026, tarehe 24 mwezi wa 6 2026, nimefurahi sana kuungana na jukwaa hili la uwekezaji wa wanawake kiuchumi, kijamii na kisoya maendeleo endelevu ya familia na taifa. Kama una amani, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono.
Kwa upande wake Zainab Mwamwindi ambaye mwenyekiti wa UWT mkoa wa Iringa na alipata nafasi ya kutoa neno katika maadhimisho haya
ambayo tumeipokea leo. Ninaomba kina mama wenzangu wa Kalenga tukaishi nayo. Tumefundishwa dawati hapa, Eliza Swai kasimama hapa, ametufundisha, ametukumbusha, ametuelekeza. Ninaomba mambo ambayo tumeambiwa tukayafanyie kazi. Amesimama Baraka hapa, ameongea na yeye aliyoyasema ni ya msingi sana. Huwezi ukaanza kufanya biashara bila kuwa